Basi kule kwenye mtandao, kwenye video, kama unanisikia vizuri, nipungie tu mkono. Amina. Basi siku ya leo tutaendelea na lile somo letu ambalo linasema kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Ilikuwa niendelee wiki iliyopita, lakini Bwana amenipa kibali leo. Kifungo cha maisha. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi leo ya kuyafunga maisha yetu, lakini pia nitazungumza leo pia kuhusu maono ambayo Mungu amenionyesha usiku wa kuamkia jana na hata pia na usiku wa kuamkia leo, alafu pia tutaenda kuomba. Kifungo cha maisha nisema kwamba ni maisha yanafungwa, yaani maisha yako yanakuwa yanafungwa, unakuwa haupigi hatua, unakuwa hausongi mbele, maisha yako yanakuwa yamefungwa. Haya maisha yanafungiwa wapi? Unafungiwa utendaji, unashindwa kutenda jambo. Unataka upeleke mtoto shule, unashindwa kumpeleka. Kwa nini? Kuna kitu kimekufunga. Aidha ni mtoto anaumwa, kwa hiyo hawezi kutembea kwenda shule, au ni wewe unaumwa, kwa hiyo unashindwa kwenda kutafuta pesa ili mtoto aende shule. Tayari hapo maisha yamefungwa. Labda unahitaji kujenga nyumba, lakini una kifungo cha pesa, unashindwa kutenda matendo ili upate pesa ukajenge nyumba. Ni vifungo hivyo kabisa. Labda umekusudia, mimi kwenye ibada sitakaa nikose, lakini kule nyumbani unapata kifungo, aidha panatokea vurugu nyumbani au panatokea maneno yanakuvunja moyo, kwenye ibada hauji tena. Kifungo cha maisha, mtu anafungwa. Anafungiwa wapi? Kwenye utendaji. Bwana asifiwe sana. Kwa tuliangalia kifungo cha kwanza, tukasema kwamba mtu anafungiwa nini? Wito. Watu walioitwa kwa majina yako wewe waje wakusaidie, hawaji, wanafungwa. Kuna watu kabisa Mungu anawaambia nenda mfate Masesi ukamsaidie. Mungu anamuita kwa ajili ya Masesi, anamuita kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yule mtu anafungwa. Wewe kabisa umekaa kule nyumbani unateseka, hali ni ngumu, lakini kuna mtu tu ambaye ndio msaada wako, lakini amefungwa, ashindwa kuja kwako. Kifungo cha wito. Kwa lazima pia wito wako ufunguliwe. Tuliongea haya nafikiri ukisopita huko. Ya pili, mtu anafungiwa mazingira kabisa. Mtu kuna jambo anataka kufanya, lakini mazingira yanafungwa. Nani anafungwa? Watu na hali zinafungwa. Ya tatu nikamwambia nishati, nguvu inafungwa. Kabisa tukaongea kuhusu habari ya hisia. Mwanadamu anafungwa katika hisia. Leo tuangalie kifungo cha nne sasa. Tuangalie kifungo cha nne. Mwanadamu anafungiwa wapi? Ukiona maisha hayaendi, kifungo cha nne cha maisha ni kifungo cha utambuzi. Kifungo cha utambuzi. Unafungwa usitambue. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kifungo cha nne ambacho mwanadamu anafungwa nacho, anafungiwa kwenye utambuzi. Mwanadamu asitambue. Bwana anakupa mazingira mazuri ya kufanikiwa, lakini hauyatambui. Mungu anakupa watu wazuri, watu wema, lakini hauwatambui, umefungwa. Mungu anakupa labda uongozi mzuri katika nchi au mtaa au kanisani, ambao kabisa huo uongozi kabisa unaweza ukaenda ukawaambia jambo na hawakusaidia, lakini umefungwa, hutambui kama hawa watu wana uwezo wa kunisaidia, hutambui, unafungiwa hapo. Kibaya zaidi, Afrika ndio tuna kifungo cha utambuzi kingi sana. Nchi nyingi za Afrika zimefungiwa utambuzi. Jamii nyingi za Kiafrika wamefungiwa wapi? Kwenye utambuzi, wanashindwa kutambua. Bwana asifiwe sana. Utambuzi maana yake nini? Ni kugundua. Ni kugundua. Utambuzi ni kugundua. Na kugundua kwamba Elia hapa ana uwezo labda wa kupiga keyboard. Kwa hiyo najua nikinunua keyboard hapa kanisani Elia atapiga keyboard. Lakini kama nimefungwa, naweza nikachukua mtu mwingine nje aje apige keyboard alafu akaharibu. Kugundua. Katika maisha yako wewe umegundua nini?
Ukiona maisha haiendi, kuna vitu haujavigundua. Naomba tu mnisikie vizuri hapa. Mimi sipigi story. Mimi sipigi story. Mimi nawasaidia. Na haya ninayofundisha mimi mwenyewe pia nayafanya, na Mungu kitambo alinifunguaga na nayafanya na maisha naenda. Yaani katika vitu vyote ambavyo unataka uchunge, usije ukafungwa ugunduzi. Kuna watu kabisa uko nao mtaani kwako, jamii yako uko nao, lakini katika hao watu kuna watu wabaya ndio ambao wanafanya upige hatua, lazima uwagundue. Kuna watu hawana uwezo wa kukusaidia, lakini wana uwezo wa kukushika mkono, lazima uwagundue kwamba Elia ana uwezo wa kunisaidia labda kuongea au kumshauri mtu fulani, lakini hana uwezo wa kutenda. Kwa hiyo nisimtumie Elia kwenye kutenda, nimtumie kwenye kuongea. Bwana asifiwe sana. Natakiwa nimtambue labda mchungaji. Labda mchungaji yeye labda ana uwezo wa kusimamia, lakini labda uwezo wa kufundisha labda hana, nimgundue. Unajua huyu kwenye eneo la usimamizi anaweza. Lazima na wewe ujigundue, ujitambue. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe una nini? Bwana asifiwe sana. Hasa katika kugundua au kujifahamu au kujijua, kuna makundi mangapi? Mawili. Tena kabisa ipo kibibilia. Hebu soma kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa 17. Yako makundi mawili, au katika kujigundua makundi yako mawili. Kuna kujigundua kwa upande mmoja na upande mwingine. Kuna kuwagundua watu kwa upande mmoja na upande mwingine. Kuna kuyagundua mazingira upande mmoja na upande mwingine. Kuna kuzigundua pesa upande mmoja na upande mwingine. Hebu soma Mwanzo 2:17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Walakini matunda ya ujuzi ya kujua mema na mabaya msile. Soma.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana siku mtakapokula matunda ya mti ule hakika mtakufa. Kwa hiyo kuna pande mbili za kujigundua, upande mzuri na upande mbaya. Mnisikilize hapa kila mmoja. Lazima ujigundue wewe ni mzuri sehemu gani, wewe ni mbaya sehemu gani. Maisha haiendi kwa sababu hujajigundua wewe ni mzuri sehemu gani. Hapo kwa Morombo unapoishi, wewe ni mzuri sehemu gani? Sehemu gani kwa Morombo ni mbaya? Yaani sehemu gani kwa Morombo ukikaa lazima tu utafanya ubaya. Jigundue kabisa. Unaweza ukawa umekaa kabisa ukajihakikishia mimi ni mtu mzuri. Ngoja, kuna mazingira ukiingia unakuwa mbaya. Kuna mazingira ukiingia unakuwa mbaya. Haleluya. Mimi ni mtu mzuri. Kuna maneno nikiongeleshwa nakuwa mbaya. Kwa hiyo natakiwa nijigundue kwamba mimi huwa yakiongelewa maneno haya nachafukwa, naanza kuwa mbaya. Hakika mtakufa msile matunda haya ya ujuzi wa mema na mabaya, maana hakika mtakufa. Kwa sababu gani? Ukijigundua tu kuna vitu kwako lazima vife. Mnisikilize. Kuna watu kabisa wanatamani kuhudhuria ibada za hapa kwa Morombo hapa, nimewazuia. Hata leo pia nishapigwa na watu wengi wanataka kuja kujoin ibada hapa wapate hii neema ya haya mafundisho, lakini hamna. Ila mimi nakwambia mwanadamu lazima ujigundue. Mimi kuna mazingira siingii, najua fika mazingira haya nikiyaingia tu lazima nitafanya vitu amazing, vitu vya kushangaza, ulimwengu utashangaa, hivi ni huyu kweli? Kwa siingia haya mazingira, lazima yafe kwangu, lazima yafe, maana hakika yafe. Ujigundue. Lazima mgundue mke wako na mume wako. Kwa mwanamke mume wako mgundue ni mzuri wapi, kaa kwenye ule uzuri, wewe mbaya uwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Na ndio maana hata Mungu pia akawa ameweka baraka na laana. Pesa ni hiyo hiyo moja, 10,000 ni hiyo hiyo, 20 ni hiyo hiyo, milioni ni hiyo hiyo. Kuna mwingine mpaka auwe ndio apate, upande mbaya. Mwingine sio mpaka auwe. Mwingine mpaka apate, mpaka jasho limtoke ndio ashike. Mwingine gundua. Gundua. Wakristo wengi akili zao zimelala. Nitakwambia kwa nini zimelala. Naelewa vizuri eh? Nataka watu wa huduma ya Kristo tulioko Arusha na mikoani tujigundue sisi ni wakina nani. Ujigundue wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni mzuri wapi? Wewe ni mbaya wapi? Ujijue. Ndio maana mimi huwa siwachukii watu. Mimi huwa siwachukii watu kwa sababu najua mwanadamu ana pande mbili. Kuna upande kabisa huyu mama yangu, kabisa huyu ni mchungaji baba yangu. Najua kuna upande tu huwa sio mzuri. Kwa mimi sikae ule upande. Najua fika hawa wazee wangu kuna upande wao ni wazuri, na kaa upande ule. Nagundua katika vitu kwenye maisha ambavyo unatakiwa uwe navyo, ase uwe na macho ya utambuzi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna aina za ugunduzi. Sawa sawa, eh? Ziko aina ngapi? Mbili. Nifungulie kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3. Yaani mimi sitaki kuzungumza ya kwangu, naongea Biblia. Hebu soma Waebrania 11 mstari wa 3. Hebu soma mchungaji, mstari wa 3. Haya, soma.
Kwa imani twafahamu ya kuwa
Kwa imani twafahamu, tunajua. Kwa imani tunagundua ya kuwa
ulimwengu uliumbwa kwa neno,
ulimwengu uliumbwa kwa neno. Huyu ni Paulo amegundua kwamba aha, kumbe huu ulimwengu uliumbwa kwa maneno au kwa neno.
uliumbwa kwa neno la Mungu,
Ndiyo, kwa maneno ya Mungu ndiyo.
hata vitu vinavyoonekana
Hata vitu vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu visivyoonekana.
havikufanywa kwa vitu visivyoonekana. Ziko aina mbili za ugunduzi. Kuna kugundua yanayoonekana na yasiyoonekana. Hivyo ni viti mmekalia, si ndio? Si viti hivyo mmekalia, eh? Si ndio? Labda leo mimi sina pesa, navikodisha. Umeona eh? Sina pesa, nimegundua napitia hali ngumu ya maisha, sina hata mia, nifanyeje? Na nini hapa vinavyoonekana viti. Nikodishe viti hivi 200 200, 300 300. Nagundua aha, kumbe hii ni silale njaa, vitu vinavyoonekana hivi hapa nikavikodisha hivi, nimegundua. Mwingine anakufa njaa na vitu anavyo. Alafu kuna kugundua kusikoonekana. Sasa kuumba. Kuna mtu kabisa aligundua kiti kwamba nimekaa kwa shida, nichukue mti niuchonge au nitoe utomvu nitengeneze nini? Plastiki, viti. Ugunduzi kwenye vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Hali ni ngumu sana. Hapo nje pana gari, anaitoa gari pale juu taxi. Hakuna kulala njaa. Hakuna. Kwa nini? Vinavyoonekana. Okay, kuna gari hapo nje, hebu niitoe, ende pale nikodishe. Ndio. Huko lakini unajua siku hizi watu wana request. Okay, niingie Bolt. Na naingia kule Bolt au InDrive au Farasi, si ndio? Kunaingia kule najisajili vizuri tu, nakaa. Watu wa Morombo hapa ukitaka kwenda mjini wana request, natoka nawapeleka, silali njaa, nimegundua nilivyokuwa navyo. Yaani maisha ni wewe mwenyewe. Macho yako ya roho yamefungwa, huwezi kugundua. Mimi nawagundua wote hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gundua vilivyoko, asema hivi, vilivyoumbwa vimeumbwa kwa vitu visivyoonekana. Yaani vinavyoonekana kwa visivyoonekana kwa imani.
Imani ndio jicho, unaamini nini? Mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa? Maisha magumu tuliyokuwa nayo au uliokuwa nayo ni kwa sababu kuna vitu hujagundua, vitu vinavyokuzunguka. Umefunga maisha, umefunga usigundue. Kifungo cha maisha jamani. Kwani hawa Marekani, Uingereza ni mataifa makubwa, si ndio? Imekuwa ni wakubwa? Kuna vitu wamejua nyinyi hamjajua, si ndio? Naomba niongee mfano wa uhalisia. Hata juzi hapa nikasema, video ipo kule YouTube, kwamba nikamuonyeshwa Mama Samia ameandaa fungu, si ndio? Ili liende wapi? Kwenye taifa, ili watu muongelee vizuri, aendelee na urais. Lakini mteule wa Bwana ambaye ni Gwajima, yeye ametulia, hajigusi. Lakini huyu ameandaa nini? Sadaka. Sio ya Mungu, ni ya kwake, lakini ameandaa. Okay. Hebu nitoe mfano mwingine huu tuache, utakuvuruga. Hata pia nikamwambia wiki iliyopita kwamba Israeli ilienda kufanya vita na Wamoabu, si ndio? Wakamfuata Elisha, Elisha akawapa mbinu za kimungu kwamba hawa watu kwa sababu wako nani, wako mabondeni, chimbeni mtaro wa maji, mwageni maji, wakiwa yale maji wakiwa mbali watakiwa na hofu kwamba watu ni wengi sana, alafu watauana wao kwa wao. Kweli kabisa ile vikawa wao kwa wao wakapigana kwa sababu ya maji tu. Baadaye wakagundua kumbe hawa watu wanatumia roho. Mfalme wa Moabu akafanyaje? Akamtoa mwanae sadaka. Ule unabii wa Eliya ukatenguka. Umeona? Yaani ni kabisa ni Mungu amwambia Elisha, Israeli wanashinda kwa njia hii na hii na hii. Lakini na huyu akagundua, kumbe hapa issue nini? Ni sadaka. Akaenda akatoa mzaliwa wa kwanza mwanae akamuua. Ile vita Moabu akashinda. Kamegundua. Lazima na wewe ugundue silaha zako za ushindi ni zipi. Bwana asifiwe sana. Mvue sweta hiyo baridi joto ndani. Bwana asifiwe sana. Lazima na wewe ugundue silaha zako za ushindi ni zipi. Jamani, hata pia ukiangalia ushindi wa Trump Marekani kule, amegundua tu ni kushika matajiri wakina Elon Musk, kakamata wale. Yaani matajiri wote amewashika yeye. Alafu kampeni kaanza tangu mwaka juzi. Watu wenye fedha wanamwaga hela. Yaani Trump asingekuwa rais pasipo wale matajiri. Never, asingeshinda. Lakini amegundua kwamba ulimwengu unaendeshwa kwa pesa, money power, money power. Nguvu ya hela. Tembea kwenye mtandao huko, mwaga hela, gawa pesa. Amekuwa rais. Amegundua. Hata pia kipindi ile nani ya Lowassa, si hivyo hivyo ilikuwa? Akaanza safari ya matumaini, anasaidia watu vile. Lowassa akajaa kwenye mioyo ya watu. Njoo uchaguzi, watu ni kura tu. Tunajua ambacho kilitokea mwaka 2000 na ngapi? Tunajua nini kilitokea pale. Nini kilitokea? Magufuli asingeshinda kabisa. Tunajua nini kimetokea. Lakini angalia, aligundua kwamba watu hawajali kuhusu habari ya uongozi. Watu wanajali msaada, watu wana shida. Hawaangalii ni nani, wanaangalia huyu mtu anatuvushaje. Yeye akaanza kuwavusha kuanzia mtaani. Naelewa vizuri eh? Yaani umegundua nini? Niambie mtumishi, niombee ili na mimi nigundue. Mtumishi, niombee ufahamu wangu ufunguke, niweze kugundua na mimi kwenye shida niliyokuwa nayo hapa, natokaje hapa? Mtumishi, niombee nitoke hapa, nikuombee kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie mambo ambayo yatakusaidia kugundua, lakini pia mambo hayo hayo pia upande wa pili Ibilisi huwa pia anatumia kukuzuia usigundue, kinyume chake. Unisikie vizuri. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakusaidia wewe ili uweze kugundua ulichokuwa nacho, aidha ni kizuri au ni kibaya, uweze kugundua hapa nafanikiwa au sifanikiwi. Chakula. Chakula.
Chakula au kula. Sawa sawa, eh? Au kula. Kile unachokula kinakuletea matokeo. Sawa sawa, eh? Nikianza okay, labda na miaka 25 nikaanza kunywa let's say kwa siku bia 5. Huu ni mfano, si ndio? Okay. Fanya tu bia moja. Kila siku mimi nakunywa bia moja every day. Kila siku bia moja. Kila siku sikosi, yani kwa wastani huo. Kwa mwaka mzima ni sawa sawa na nimekunywa bia lita 300 na ngapi? Na 60, si ndio? Ambayo lita 360 sasa na pipa ngapi? Pipa moja, eh? Pipa
Mapipa mawili
pipa mbili ndio eh. Pipa moja lina ndoo 12 lita 20, si ndio?
kuna lita 200.
200 eh? Maana yake kwa wastani wa kunywa pipa ngapi? Mbili kwa mwaka. Sikiliza hapo, nataka nijigundue. Na kunywa bia moja kila siku kwa mwaka mzima, pipa mbili nimekunywa. Sawa eh? Na kunywa kwa miaka 10. Pipa ngapi hizo? 20. Nini matokeo hapo? Figo zitaanza kunisumbua. Damu itaanza kunisumbua. Nitaanza kupata magonjwa ya pressure, kupanda kushuka, pressure yangu haitakaa sawa sawa. Umeona? Ngozi itaanza kudhoofika. Umeona? Nagundua. Nikiwa miaka 30, figo lazima ifeli. Sukari itaanza nini? Kupanda, carbohydrate, unakula wanga mwingi ndani. Alafu kazi zako ni hizi za simple simple za kawaida hizi. Sukari itafanyaje? Itaamka. Nimegundua. Kwa kama nimegundua hilo, basi sinywi nini? Sinywi tena pombe. Sihitaji kwa mtumishi anikemee. Acha, acha, nimegundua. Nikifikisha miaka 60 nitakuwa na hali mbaya, nitasumbua watoto. Ndio, kuna wazazi wanasumbua kweli yani. Lakini katika ujana waliambiwa kweli, kwani uongo, si ndio? Kuna wazazi wanasumbua. Mzazi anakuwa kero. Hebu angalia kabisa, mzazi amezeeka, anasumbua watoto, ndio huyo unabeba, unapeleka chooni, unarudisha ndani, peleka kule kwa, lakini katika ujana kameambiwa haka usinywe mbabe. Wewe mwanangu, unajua nitawachalana, nipende figo. Mimi sikupi. Kwa sababu nilikwambia mimi sikupi. Kama ni mchungaji naambia kama ni mchungaji naambia baba, wewe bana tukuhifadhi tu. Tukuhifadhi tu, tulie, habari ishe. Ndio. Kwani hamjai kuona kuna wazee wanasumbua sana? Lakini njoo ujana huku waliambiwa na baba zao au mapadri wao au wachungaji wao, msiende kwa njia hii, lakini hawasikii. Na naelewa vizuri. Huo ni mfano wa kula, si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Au kuonja ili nijue chakula hiki kina sukari. Sinaonja eh? Nitagundua, si ndio? Okay, nabadilisha lugha. Kuna vitu ili vitambue, nenda kavitumie, ingia. Kabisa wanasema Stephen Jacob huyu mtumishi ana roho mbaya sana, njoo ishi na mimi. Utagundua, je, wanayosema na roho mbaya ni ya kweli au sio kweli, si ndio? Njoo tuishi wote. Njoo. Huyu mtumishi wewe, kule YouTube na video 600, kuna video 640. Zile video fuatilia zote utagundua tu huyu Steve ni mtu aina gani. Hata kama basi labda mtu atasema huyu ni muongo, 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 video 600. 600 haiwezekani, si ndio? Haiwezekani. Fuatilia kote kule utaona kweli hapa iko hivi. Nabadili mfano ili niweze kugundua jambo fulani, niingie jambo hilo nilifanye, nitagundua. Na ndio maana wagunduzi wengi wa mambo, kuna vitu wamefanya kwa muda mrefu. Kuna mtu ambaye aliunda hizi balbu, si ndio? Anasema hivi, huyu mtu alijaribu mara ngapi? 1000 eh? Mara 999, ile ya 1000 balbu ikaja. Anatenda tu mpaka amegundua. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kugundua chochote kama haufanyi kazi, hauli. Huwezi.
Ukitaka ugundue biashara ina nini, kaanze biashara utagundua. Utagundua tu biashara ikoje. Kuna kutukana kumbe kuna kusemwa, kumbe kuna kashfa, utagundua. Endelea, usiache. Okay, hapa kumbe kuondoa kashfa, kumbe nifanye hivi, nifanye vile, utagundua. Naelewa vizuri eh? Mimi tangu nimeanza utumishi sasa hivi ninavyoongea hapa, mtu haniambii kitu kuhusu utumishi, mtu haniambii kitu. Kwa sababu gani? Sijaanza leo. Unafanya hivi unakosea, unatokana huku, mara hiki, we muone. Unajua aha, kumbe ili mimi niende vizuri, cha kwanza nitengeneze historia nzuri. Maana katika usinia, katika ukuu wa utumishi kuna engo ukifika, jamii nzima itakuangalia wewe. Kwa hiyo ambacho unakifanya hakikisha kinajenga historia njema, maana kuna kufa na pia utaacha watoto hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa vyakula viko vya ngapi? Tatu. Kuna chakula cha kwanza ni chakula cha roho. Watu wakadanganywa, chakula cha roho ni maneno ya Mungu au ya shetani, si ndio? Hata mimi pia nilikuwa najuaga hivyo kwamba chakula cha rohoni ni nini? Ni maneno. Hata mimi nilikuwa najua hivyo, lakini nilipoanza kusoma Biblia nikagundua hapana, chakula cha roho ni mambo yote ambayo yana nguvu za Mungu. Alafu kuna chakula cha nafsi, ndio maneno sasa ya Mungu au shetani, utu. Bwana asifiwe sana. Okay. Hebu fungua kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3. Tuangalie chakula cha roho ni nini? Ni vyakula kabisa, lakini chenye ibada, chakula kabisa. Yaani ni jambo kabisa ambalo lina ibada. Hebu soma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Hebu soma.
Wote wakala chakula kile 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 cha roho,
Wote wakala chakula kile kile cha roho. Endelea.
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Umesikia eh? Jamani, mimi siongezi neno hapo. Siongezi neno. Siongezi neno. Wakala na kinywaji, si ndio? Kile kile cha roho. Malizia.
kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata.
Walinywea mwamba wa roho ulio wafuata. Nini maana yake? Mama tulia na mjukuu wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, wale ambao mlikuwa kanisa Katoliki na KKKT mnajua kuna ile inaitwa meza ya Bwana, si ndio? Sakramenti. Umeona? Ni chakula kile kabisa cha roho. Anasema anasema awe mwili wangu, si ndio? Na anywae damu yangu, fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Ni chakula, lakini kina cha ibada, sio maneno. Sio maneno. Naelewa vizuri. Mimi hapa nilipo nahitaji nguvu za Mungu ziingie ndani yangu. Sakramenti iko wapi? Meza ya Bwana iko wapi? Leta divai hapa. Leta divai. Tuipigie maombi hapa. Tuiombee vizuri. Hii ndio damu ya Yesu. Ninainywa sasa, itakase mwili wangu, iniondolee magonjwa. Chakula kabisa. Okay, wangapi kabla ya kula na muongee ukweli? Wangapi kabla ya kula huwa mnasali? Mkono juu. Naomba mseme ukweli. Kuna watu mnabugia tu hapa. Bora huyo ameongea ukweli kwamba yeye anabugiaga tu. Hata pastor pia anabugiaga tu, unaona? Alionyesha mkono. Bwana asifiwe sana. Najua watu wote hapa lazima fanyaje? Uombe, si ndio? Kwa nini unaomba? Swali langu, eti pastor, kwa nini unaomba? Yaani saa ya kula unaomba alafu unakula. Au mwenzangu wewe unaenda tu jikoni na karibu Ili weje?
Ili tuweze kufanya kazi ya
Kifanyike uzima.
Kiwa na nini?
Kifanyike.
Kiwa na uzima ndani yako. Sasa hebu niambie hayo ni nini hayo? Ni maneno hayo.
Ni chakula kile unakiombea. Bwana bariki chakula hiki, nitakapokula nipate nguvu na afya ile ambayo tulifundishwa na kutumikia vema. Amen. Si ndio? Mimi pia huwa pia nawaambia watu msilesile vyakula huko. Kwa nini? Vina roho. Umeenda mahali kabisa watu wana tambiko lao na wewe ukala. Baada ya hapo zile roho ya tambiko inakuingia wewe. Mtu labda kaona kazi yake haiendi vizuri, biashara yake haiendi vizuri, na kaambiwa hivi, ili uteke mtaa, nenda kalisha mtaa mzima, fanyia kafara. Anachukua mbuzi, kondoo, anachinja na chakula, anafanya ibada, alafu anapewa, mnakula. Nuksi zake zinahamia wapi? Kwenu. Unaona eh? Chakula, chakula. Ndio maana sio kila mahali ni kufanya kwa kula. Sio kila mahali. Nuksi hazikuishi. Angalia kula kula yako, kula kula yako. Kuna mpaka hoteli usile. Kuna mpaka baadhi ya mahoteli usiende ukala. Maana hawa hoteli saa ya kupika wanaombea kwa mizimu yao kwamba chakula hiki wakija wakila waendelee kuja hapa hapa. Wanaingiza nini? Mapepo. Wewe unakula pale, usanga umesukwa kweli. Hoteli za kule Tanga, migahawa ya Tanga kule, Waroma wa Tanga wanajua chakula kikipikwa na mama wa Kidigo unaacha mke wako unahamia kwa Mdigo. Wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Chakula cha roho ni chakula ambacho kimefanyiwa ibada. Naelewa vizuri eh? Nenda hata kaangalia kipindi kile cha nani cha Solomon. Anachinja ng'ombe, anawapa watu. Watu wanamkubali. Solomon atakosea vipi? Watu hawaoni. Kwa nini? Wamekula sadaka. Wamekula chakula. Okay, chakula cha nini? Chakula cha nafsi cha mtu ndio maneno ya Mungu au ya shetani. Hebu soma Waibrania. Waibrania sura ya 5 mstari wa 13. Soma. Waibrania sura ya 5 mstari wa 13. Hebu soma, anzia hapo.
Kwa maana
Ngoja, anzia mstari wa 12. Okay. Acha mimi nisome mwenyewe. Anasema, kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, si chakula kigumu, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la nini? La haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na nini? Mabaya. Sio cha roho chakula, ni cha utu, ni cha mtu. Jamani, si ndio? Si ndio hivyo? Biblia ndivyo hivyo zungumza kwamba chakula cha mtu, cha utu, mtu ni nafsi iliyo hai. Anasema kisha Mungu akampulizia mtu puani pumzi, akawa nafsi iliyo hai, utu. Yaani mtu sio mwili wangu huu. Hata juzi nikawa naongea na mama mmoja, nikamwambia hivi, mtoto wako amefariki, lakini atazaliwa sehemu nyingine kwa mwili mwingine, kwa sababu amedhulumiwa uhai, haikuwa haki. Atazaliwa sehemu nyingine, lakini sio kwa mwili ule, kwa mwili mwingine. Na kabisa nikamwambia niombeni uhai, niwe hai. Siku akizaliwa nitawaambia sasa amezaliwa pale mahali fulani. Mtu yule yule. Sababu mtu sio mwili, mtu ni nafsi iliyo hai, ndio utu. Chakula chake ni maneno, maneno yenye pumzi ya Mungu, mafundisho. Kwa hiyo mtu hawezi kutambua kwa sababu gani? Mafundisho. Okay. Bwana asifiwe sana. Chakula cha mtu ni maneno ya Mungu au shetani.
Okay, ya mwisho, chakula cha mwili. Ndio, okay, hebu soma Mwanzo 1:29. Tumalizie hapo alafu niingie kwenye maono. Soma.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Ndio? Nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote,
ulio juu ya nchi yote pia.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. Kwa hiyo kuna chakula cha mwili sasa, maharage, matunda, umeona eh? Mungu kabisa, Mungu amesema. Yaani Mungu achaneni na mahubiri ya kijingajinga ya mtaani huko. Shikeni maandiko yanavyosema. Chakula cha mwili amesema hapo ni miche, kwa maana ya mboga hizi, Chinese, mnavu, sukuma wiki hizo. Matunda kwa maana ya machungwa ambayo yana mbegu, machungwa, mapeyasi, maembe, hicho cha mwili. Cha utu, cha nafsi maneno, cha roho ibada. Chakula halisi ambacho kina ibada, sakramenti zile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anafungiwa wapi asitambue? Katika roho sasa analishwa sasa. Narudia tena. Ili mwanadamu afungwe asitambue chochote kiroho, sasa analishwa. Mtu anafanya maovu hapa, lakini kwa sababu alikula chakula cha roho haoni. Haoni sasa, haoni kabisa. Mtu anafungua biashara mtaani, anafunga watu wengine wote wasifungue, awe tu yeye mwenyewe. Anafungaje watu? Anawapa chakula. Mimi nauza nguo, nimefungua duka langu la nguo hapa. Najua fika Mama Junior pia ana uwezo, kwa sababu Mama Junior ana watu wengi, akiuza nguo na yeye akianzisha atauza. Namfunga Mama Junior. Namfungaje? Nampa chakula ale, ili asije akapata wazo kama la kwangu akaanzisha nguo, chakula, anapata chakula. Naelewa? Naelewa vizuri kabisa. Na mimi nafungua labda ni kibanda changu labda cha kuuza mboga, si ndio? Najua fika labda Mama Sesi hapa naye ana watu wengi sana ambao watakuja kununua kwake. Ili wasinunue, namfunga, nampa chakula, asije akapata wazo, ili hawa watu wake waje wapi? Kwangu. Kwa hiyo watu wanakuwa mazezeta, hawaoni fursa. Mtu ana watu, baadaye ndio hiyo ni fursa ya biashara, hafanyi. Kwa nini hafanyi? Haoni. Kwa nini? Kala chakula. Yesu unanielewa lakini sio unaelewa lakini mwingine sio chakula. Ambapo nini? Mafundisho mabaya. Unajua ukianza kuna dhuluma. Mbona yeye pia wanamdhulumu na hajaacha? Utaibiwa, unajua hii hasara. Mbona yeye hajaacha? Mlisikia hata mwaka jana aliyekuwa rais Kikwete anamwambiaje, msichanganye siasa na nini? Na dini, si ndio? Lakini wao wenyewe, yeye mwenyewe ana dini yake, si ndio? Ana dini yake. Lakini kwenye kampeni wanakuja huku kanisani tuwaombee, si ndio? Watu wanafungwa kwa maneno, wanafungwa nafsi kwamba waanze kuogopa, wasiongelee mambo ya uongozi. Mtu anafungwa kwa maneno. Sijui mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Ndivyo mtu anavyofungwa. Mimi siku hizi pia nimeacha kufuatilia baadhi ya mafundisho ya watumishi wengine mtaani kwa watu, nimeacha. Kwa yana uongo uongo mwingi sana. Vifungo vingi sana. Mimi sasa hivi mpaka nipokee fundisho la mtu lazima lipite kwenye Biblia kwanza, hapa kwanza. Ndio niliamini. Ah, ndio basi tufungue maandiko, nifungue Biblia nione kwanza. Kwa nini? Vifungo. Kwani uongo? Wote hapa mlikuwa mnaamini kwamba chakula cha roho nini? Si neno, si ndio? Biblia inaongeaje? Sio. Ni vitu ambavyo vina ibada. Vinakuwa ni sadaka, ni ibada. Chakula ambacho kimeombewa tayari kile kinakuwa kina roho wa Mungu. Kama ni ibada ya kuzimu, kina roho ya kuzimu. Ukila unafanya, unafungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ukiona maisha haiendi, ujue umefungwa. Wapi? Kuna mahali ulikula.
Kama hujala, kuna mahali ulifundishwa. Hata juzi juzi kuna bwana mmoja kabisa, mimi nashughulika na Mwakasege. Yeye kavaa ile kama ni yeye. Wakati si naomba niache tu, nisiongee sana hapa. Lakini ni jinsi mtu afanye alivyofundishwa. Bwana sana. Yaani nyinyi hapa msiniamini mimi kwa sababu ni mimi, si ndio? Narudia tena, nyinyi wote hapa msiniamini mimi eti kwa sababu labda jirani yenu au rafiki yenu au labda ndugu yenu. Mniamini kwa neno. Yaani nyinyi mniamini mimi kwa maneno. Sasa watu wamedanganywa, wanaacha kuwaamini watu kwa maneno ya Mungu, wanaamini watu kwa watu. Ndio pale mtu anapigwa sasa, anapigwa hivi hivi akiona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia kufunguliwa, uanze kuona. Jambo la pili na la mwisho, nafikiri mengine nitaendelea Jumamosi. Jambo la pili na la mwisho ni dhiki. Shida. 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 Usiogope shida au dhiki. Ulimwenguni mnamo dhiki, lakini jitieni moyo, usiogope dhiki. Dhiki na kufungua, unagundua. Mimi leo hii nitajua watu wangu sana dhiki. Tajua tu. Mtumishi Stephen, tuko pamoja, sawa. Ngoja nipate dhiki. Ngoja nipate shida, ndo nitajua kama Elia ni wa kwangu au sio wa kwangu, tajua. Ngoja. Shida inakufungua, inakufanya utambue. That's why shida kwako ikija, usiangalie ile shida, angalia ile shida inakupeleka wapi. Ile shida nini ambacho inakuonyesha ufanye nini? Huyu ni my sweetheart. Huyu ni my sweetheart. My body lotion. Ngoja shida ije, ndio utajua hiyo ni body lotion au ni ashes au ndio bikaya hiyo. Mbona unacheka? Yaani utaelewa huyu ni mke wangu mpenzi, utaelewa. Ngoja shida ije, ndio utajua hapo kuna mapenzi au mapendeko, ndio utaelewa. That's why tunaambia watu kabla hujaolewa, chukua muda kwanza umjue kwanza mwenzako. Sio umjue kwenye raha, kwenye shida. Shida inakufungua, unakuwa na akili. Kuna watu mmejua mfanye biashara gani kwa sababu ya shida. Imekutanika, kajua hapa ni hivi. Whatever it is, naenda huku huku. Shida hiyo. Haleluya. Sasa wengine shida ikija mnalia. Usilie. Usilie. Angalia. Hii shida ni wapi inisukumia? Inanipeleka wapi? Shida hii inaniambia nifuate Mama Sesi, nafuata Mama Sesi. Bwana na shida hii na hii na hii. Unamsikiza wewe achana mimi ndio. Okay, simlazimishi. Naachana naye kweli. Nifuate Elia. Elia bana yeye. Okay basi. Bwana unajua uwezo sina lakini hebu fanya hivi. Unajua huyu ni mshauri. Kwa hiyo nisimwache. Naelewa vizuri eh? Tunajuana kwenye dhiki. Naomba akili. Naomba akili. Kuwajua watu uliokuwa nao, kuwatambua. Subiria dhiki ije, utaona. That's why hata mimi pia sing'ang'anie kanisa hili lijae. Najua wengi wakija wana shida tu, zikiisha utawaona. Mimi nasubiria hivi, uje kabisa na shida ambazo kunazo, alafu ziishe. Ziishe uwe huru sasa. Unajua yes, kweli hapa Elia ni wa kwangu. Kweli hapa Mama Joan, kweli hapa kweli ni wa kwangu. Tajua tu. Tajua tu. Kweli hapa Mama Junior kweli ni wa kanisa hili. Kwa sababu gani? Dhiki zake zimeshaisha. Sasa hivi nitamwambia Mama Junior kushoto, ataenda. Sasa atafanya nini? Si ndio? Sina shida. Ataenda tu. Mama Junior, haya twende kulia. Kaa chini. Inuka. Ruka ruka. Atafanya, sina shida. Sasa ngoja nimuombee shida ziishe. Hapo Mama Junior hakulia. Mtumishi lakini uoge na akili. Uangalie hii nchi haifai. Aha.
Huyu ni shida. Naelewa vizuri eh? Napigiwa simu watu wengi wanataka kuja hapa, najua fika hawa ni shida. Hawaji kumtafuta Mungu. Ni shida zimewakuta huko duniani. Ni shida. Akaongea ni Magembe kwamba ni Ibilisi amewachapa. Ni kweli. Mimi kuna watu sikuwahi kudhania kama watanitukana, kama watanidharau, sikuwahi. Mara sawa na shida niliwasaidia kwa moyo wote, kwa kufa. Zilivyoisha walinidharau sana, nikajifunza kwamba okay, somo la kwanza, lesson number 1, usiamini mtu wakati wa shida. Usiamini wakati wa shida. Wakanidharau, wakanitukana na matusi na kabisa kunidhalilisha. Nikapiga kile, okay, nimejifunza. Cha kwanza, mtu akiwa na shida nimsaidie kwa moyo wote ili ziishe, alafu zikishaisha kama atabaki na mimi basi huyu ndo wa kwangu huyu, au huyu ndo wa Kristo. Hata wewe pia, hata nyinyi mmekaa hapa hivi, mna mbweha wengi sana, nyinyi mko nao wengi sana, wengi sana. Kwa sababu gani? Kuna maisha Mungu amekupa fulani hivi, kuna fanikio Mungu amekupa. Kwa hiyo wanakuja Wakristo wa uongo wanawajieni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata pia juzi kuna dadangu mmoja yuko hapa hapa huduma ya Kristo hapa hivi. Kanisa moja hapa. Yuko huku chini, nalijua huku chini. Wanamfuata, wanamshawishi, sijui njoo jumuiya, lelelele hivi na vile, si ndio? Lakini mbona akiwa na shida wanamuacha? Unakumbuka eh? Unakumbuka eh? Dada yangu ndio wanamfuata kwa jumuiya, njoo huku, lele huku, useme kanisa, sawa. Na mimi na kabisa mimi nikaachia hapo, okay, sawa. Ngoja aende, si ndio? Haya. Sasa mbona akiwa na shida wanamwacha? Mbona wanamwacha? Mbona akiumwa wanamwacha? Mbona akiwa na matatizo mbona wanamwacha? Maana yake lengo sio yeye, lengo ni idadi ya kanisa, ujazo wa kanisa lao na watu wengi tu, lakini lengo sio yeye, kwa sababu kama ni yeye wakati ana shida wakamshika mkono, si ndio hivyo? Mbona sasa wamemwacha? Mimi hata juzi kati hapa kuna familia moja pia niliwaambia kwamba nyinyi mnaang'ania hili dhehebu, lakini mbona mkiwa na shida wanawaacheni? Mbona mfunguki mkatambua kwamba mbona mkiwa na shida hii na hii wanawaacheni? Na wafungue ufahamu mwelewe. Mnapigwa. Mwasisi, watu wanapigwa duniani. Watu wanapigwa alafu hawajui. Wewe sasa hivi hapo ukiwa na hela utaona. Utapigwa simu mpaka na rais hivi, simu hivi. Nakwambia. Kuwa na money power sasa hivi hapo uone. Kuwa na hela sasa hivi uone hapo. Utapigwa simu mpaka na rais. Atapiga simu hapo hapo. Mbona leo wapigi? Eti Mwasisi. Mbona leo wapigi? Una kitu. Una. Ndio maana mtu ambaye anakuthamini wewe ukiwa hauna kitu na shida yako, muheshimu sana. Muheshimu mno. Mtu ambaye mama sasa anakupenda ukiwa na dhiki zako na mashida yako, muheshimu. Na siku kiinuka, inuka naye. Usiangalie hata yukoje, wewe amka naye tu, usiangalie yukoje. Hata kama ana madhaifu tele wa tele. Lakini wakati wa dhiki yako alikuwa na wewe, si ndio? Yeah. Lakini njoo leo hii, njoo leo hii. Hata juzi hapo na mtu kabisa nimeombea vizuri, katoboa vizuri. Ha? Ananishauri tena. Wewe mbona wakati una shida ulikuwa haunishauri? Mtumishi, sasa tushauri jambo tunawekaje? Huo ushauri basi ungeutumia wakati una shida ukavuka, si ndio? Kifungo cha maisha. Unafungiwa ufahamu, unafungwa utamuzi tambue. Lakini leo hii Bwana ameweka mahali hapa nikufungue kwamba uwe na akili. Uwe na nini? Uwe na akili. Wewe ni mtu mzima kiroho. Utambue, ishi kama okay. Asema hivi, iweni wapole kama mbweha, akili kama Nyoka. Yesu anaambia watu hivi, iweni wapole kama hua, kama njiwa, lakini akili kama nyoka. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika vitu ambavyo katika maisha yangu nimeambia Mungu, usininyime akili. Usininyime akili. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalize hivi. Bwana akanionyesha roho ya mauti bado inatembea. Nikaona gari ambalo nilikuwa naliendesha, alafu kuna watu wengi, alafu nikaona vibaka wamekuja wanashambulia lile gari. Baada ya pale nikaona upande wa pili misiba. Nikaona kuna msiba. Na pia nikaona kibao kimegeuka. Lugha rahisi kwa sababu ya muda. Sasa hivi Ibilisi ana mpango wa kuangamiza watu wa Mungu. Kuna siku niliwaambia hapa kwamba kuna kifo cha kijana, nakumbuka niliongea hapa. Juzi hapa kuna mwenzetu hapa mnamfahamu, anaitwa Luka, si ndio? Katoka hapa Jumapili, kachukua mtu kule, kapatia sijui wapi ajali, mwenzake kafa. Kuna barikio isitaki kule ajali kafa. Lakini niliongea hapa kuna kifo cha mtu. Na kile kifo ilikuwa ni yeye ndo aende. Ni yeye. Pastor na mama wameenda kumwangalia. Nasikia amepasuka kweli. Kachanika kweli, kichwa sijui huku sana. Ilikuwa naondoka. Lakini ashukuriwe Mungu, tuliomba. Tuliomba, angeenda kweli. Sasa wengine Bwana ametupa pia kuona sasa rohoni. Bwana hata kama amekupa nafuu ya maisha, ase usitoke uweponi mwa Mungu. Mimi nawaambia watu, njoo hata njoo kanisani, hata kama umeona leo kuna boa, we kaa tu. Kaa tu. Ukiondoka umeondoka na nini? Na uwepo. Ameenda pastor ananiambia ameumia kweli, kaumia sana, kapasuka huku huku, mwenzake kafa. Amededi. Jana anaishi wapi huyo kijana? Anaishi wapi kijana? Anaishi wapi huyo kijana?
Yaani pale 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 uwanjani kwa duka la mbele pale.
Simon.
Kwa sababu nifanikiwa kwa kapata huku nyuma.
Anaitwa nani huyo kijana?
Mimi najua naitwa Baba Kichaa.
Bapita. Lakini siliongea hapa Muislamu Nakumbuka niliongea hapa Kuna mtu mwanaume Muislamu anaondoka.
Islamu.
Simona? Ni vile vile imekuwa. Lakini tuliomba hapa. Sasa alikuwa anaondoka na mtu. Anaishi na nani? Na Luka na mtu wetu hapa ndani. Lakini kwa sababu sisi tuna tabia ya kuombea watu wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii roho nimeona bado inafanyaje? Inatembea vifo. Ya vifo inatembea kabisa. Nikaona hata kwenye nyumba ya Mama Sesi, ishindwe kwa damu ya Yesu. Ishindwe kwa damu ya Yesu. Nikaona pia na hapa pia kwetu hapa pia. Hii pia iko na inazurura. Kwamba nataka ichukue mtu. Yaani ichukue. Tukaze maombi. Niliomba ile siku kuanzia saa 9 mpaka saa 11:30. Naamka niko hoi. Saa 1 tena nikaomba tena mara nyingine ya pili. Ile siku mpaka niseme kitu kinauma hivi. Wala ushaambiwa kwamba bana kuna mtu afanyaje anaondoka hapa. Sasa lazima uombe. Nikaombea mimi, familia, ombea kanisa, ombea watu wangu wote walioko, naombea wote. Sipotezi mtu hapa. Yaani juzi tu hapa toka kuzuka mtoto kule. Leo tena mwingine. Ninaomba mpaka jana, ninaomba tu hivi. Naondoa hiyo roho ya vifo. Sababu ushaambiwa, si ndio? Ushaambiwa kuna vifo viko vinakuja kwa Wakristo. Na mimi kabisa niwaambie watu kule YouTube. Na kabisa mnisikie, Wakristo mna vifo. Kuna kufiwa sana na pia kuna kufa. Iweni makini. Iweni makini. Ukiona pia Mungu amekupa unafuu maisha. Jamani, sisi watumishi msitudharau. Kabisa, yaani msitudharau. Hata kama kuna mahali labda nilikukanyaga hivi, labda kuna mafundisho, Bwana usije kunidharau. Kuna nguvu ambayo Mungu amenipa kwa ajili yenu ya kuwafunikeni. Ibilisi anakupiga cha kwanza, anakuondoa kwanza wapi? Kwenye ibada kwanza. Akakupiga hivyo ndio. Bwana asifiwe sana.
Hata pia wiki iliyopita mdogo wangu yule wa mwisho Luke Elia, nani? Elisha, si ndio? Naye pia hivyo kaenda huko amepata ajali, si ndio? Ajali ndio wewe. Mwenzake kaumia kweli. Yeye ametoka mzima, lakini na yeye pia hapa kanisani huwa anakuja, lakini leo yupo, wiki hii yupo. Hata muda huu nimemwona ameingia pale na ametoka, ameenda. Lakini pamoja kwamba anadonoa, lakini si yupo. Ukija kanisani hapa, make sure unaombea watu wako, sawa eh? Jiombee mwenyewe, ombea na watoto, mume wako au mke wako na familia yako. Naomba usimame tukemee roho ya vifo. Leo tushughulikie roho ya vifo, roho ya vifo. Naomba tusimame kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakemea roho ya vifo, mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, navunja, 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 navunja. Hakuna kifo, hakuna mauti. Karabasika yemando rimaka sando rabasika. Hebu kila mmoja omba, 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 omba kwenye mtandao, omba, omba, omba kwenye video, audio, omba, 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 omba. Vunja hiyo roho ya mauti kwa Wakristo, vunja, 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 vunja. Yemando yanda rabasika. Nakataa vifo, nakataa vifo kwenye familia yangu, nakataa vifo kwenye kanisa hili, nakataa mauti katika jina la Yesu. Ye mama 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 rapa pa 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 pa. Hakuna kifo, hakuna mauti. Yemando yanda rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la mauti uliotumwa kwa watu wa Mungu, pepo la mauti uliotumwa kwa Wakristo, watumishi wa Mungu, leo nakugeuza ukawarudie wao, ukawarudie wao, ukawapige wao katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Karabasika yemandarabasaya makantoriandarabasika, katika jina la Yesu. Hakuna kufa, hakuna kufa, wala hufi, wala hufi, hakuna kufa, wala hufi, wala hutafiwa. Rando rianda rima mama sako to rianda rabasika, hutafiwa kwa damu ya Yesu, hutafiwa kwa damu ya Yesu. Ye mama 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 mama, wala hutakufa, wala hutakufa, bali utaishi, utaishi, utaishi kwa neema ya Kristo, utaishi kwa neema ya Mungu. Randa rabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema naleta uzima, naleta uhai kwenye familia yangu, juu ya kanisa, naleta uzima, uzima na uhai ukashuke kwa jina la Yesu. Watoto wangu, familia yangu, kanisa langu, tutakuwa hai kwa jina la Yesu. Omba uhai, omba uhai ya mama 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 ye pe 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 rando rianda rabasika ye mando rimaka santo rianda rabasika ye makanto rianda rabasika. Roho ya uhai, roho ya uhai, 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 uhai ukashuke juu yako, uhai, uhai, uhai ukashuke kwa watoto wako, uhai, uhai, uhai ukashuke juu ya kanisa, uhai, uhai ye manto rinda rabasika ye mama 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 maka santo rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uhai, roho ya uhai ikawe juu yako katika damu ya Yesu Kristo. Sema, kazi yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, uchumi wangu hautakufa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu ombea, omba, omba, omba moja, ombea uchumi, ombea, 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 ombea. Randa rabasika, karabasika, karabasika, karabasika. Roho ya vifo katika uchumi, roho ya vifo katika mali, hakuna, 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 hakuna. Hii biashara haitakufa, hii biashara haitakufa, hii kazi haitakufa. Yemando rianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, karabasika. Yeshua, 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 achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai. Huyu mama asiangamie, huyu kijana, huyu mtoto, huyu mtumishi, hili kanisa. Yemanda rabasika, rapapapapapa, yepepepepepe, yende rabasika, ramasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya uhai, roho ya uhai katika uchumi wako, katika fedha yako, hakuna, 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 kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Katika damu ya Yesu Kristo. Sema naondoa vurugu na machafuko kwenye maisha yangu. Ninaondoa fujo kwenye maisha yangu. Sema naondoa fujo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kila chakula nilichokula pasipo kujua na kwa kujua, na chakula hicho ni cha kuzimu, kuanzia sasa ile roho iliyokaa ndani yangu kwa njia ya chakula, roho ya kuzimu iniachie kwa jina la Yesu. Watoto wangu wakala chakula cha kuzimu. Mume wangu, mke wako, sema mume wako akala chakula cha kuzimu, siku ya leo akaachiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu vunja, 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 vunja hiyo roho, chakula cha roho ambacho ulikula pasipo kujua, au hata umejua, lakini kwa mashinikizo ya wanadamu ukala chakula cha kuzimu. Hebu omba, omba, vunja, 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 vunja hiyo roho ikuachie. Yamkini masikini uliokuwa nao ni roho ambayo iko ndani yako imeingia kwa njia ya chakula. Yamkini mateso uliokuwa nayo, magonjwa uliokuwa nayo, yamkini yameingia kwa njia ya chakula ambacho ulikula. Hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa kuzimu, achia maisha yangu. Kanda rabasika, yepanda rabasaya, ya mama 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 mama, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Jitenge na kuzimu, jitenge, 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 jitenge katika damu ya Yesu. Najitenga na kuzimu katika damu ya Yesu. Leo najiondoa kuzimu, naondoa kabisa kuzimu, naondoa kuzimu, naondoa, naondoa, naondoa katika jina la Yesu. Rapapapapasika wekarabasika katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninafuta mafundisho ya kuzimu niliyofundishwa pasipo kujua, nikayaamini na nikayafuata. Mafundisho ya kuzimu na maneno ya kuzimu, chakula cha nafsi nilichopewa na nikaamini, siku ya leo najitenga nacho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya imani ya kuzimu iliyonishikilia siku ya leo ninaiachia kwa damu ya Yesu. Imani ya kuzimu ikaachie kanisa, ikaachie watoto, ikaachie mwenza wangu kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 futa, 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 futa hiyo imani ya kuzimu, futa, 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 futa. Yandarabasika, mandarabasaya, makantori yandarabasika. Nafuta, nafuta, nafuta hiyo imani ya kuzimu, hiyo imani ya kuzimu iliyoingia ndani yako, imani ya kuzimu iliyoingia ndani yako, ninaifuta, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafuta, futa, futa, futa kwa mweza wako, futa, futa, futa kwa watoto, futa, futa, futa. Rapa pa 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 pa. Ye mandarabasika, mandarabasaya, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Imani ya kuzimu toka, toka, futika, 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 futika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Sema, ee Bwana, naomba unifunike kwa damu yako. Ee Yesu, naomba unishike mkono nikatembee kwenye njia zako. Ee Bwana, naomba unitie nguvu, nipe nguvu ya uchumi, nipe nguvu ya pesa, nipe nguvu ya pesa, nikashike pesa ili nikaondoe matatizo na shida niliyo nayo. Vuta pesa, vuta pesa, vuta, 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 omba, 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 omba. Rapa, pa, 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 pa. Ye mandarabasika, navuta, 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 navuta. Ya mama, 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 mama. Katika jina la Yesu, navuta, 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 navuta. Ulimwengu wa roho, navuta, navuta. Njoo, njoo, njoo. Rapa, pa, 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 pa. Hakuna masikini wa fedha, hakuna, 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 hakuna. Juu ya kanisa hili hakuna masikini wa fedha. Juu ya kanisa hili hakuna masikini wa fedha.
Yemandora mama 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 mama. Navuta, navuta, navuta sekeli, navuta, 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 navuta shilingi, navuta dola, navuta paundi kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho navuta, kwenye mwili navuta, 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 navuta. Njoo kwa damu ya Yesu. Yapando yandrabasika. Hebu shika sadaka yako vizuri, shika sadaka yako vizuri katika jina la Yesu. Harakisha, harakisha. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema hazina yangu, hazina yangu, naweka roho ikavute hazina zingine, ikavute hazina zingine. Hazina yangu ya fedha ikavute hazina zingine kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana, umesema ya kwamba mali na fedha ni urithi apatao mtu kutoka kwa babaye. Sema, ee Mungu, nakuomba ukanirithishe hiyo mali na fedha, nikashike fedha. Hebu kaa kimya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa kupitia hazina ulioshika mkononi mwako, ikavute sasa, ikavute kwenye ulimwengu wa roho, ikavute kwa damu ya Yesu, katika mwili ikavute kwa damu ya Yesu. Hakuna kuwa masikini kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna ukapa kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna kupungukiwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya fedha, pokea roho ya fedha, ukamiliki fedha sasa, ukamiliki kwenye biashara, ukamiliki kwenye utumishi wako, ukamiliki kazini kwako, ukamiliki, ukapanda na cheo katika damu ya Yesu Kristo, ukapandishwe fedha, viwango vya fedha ukapande kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Roho ubarikie, roho unayofunika katika damu ya Yesu Kristo, ukamfunika huyu mama na huyu kijana na huyu mzee katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.